Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, moja ya promo kubwa ni kufanya show kwa ajili ya project yako. Hii ni promo ambayo ni top top top. Wastaa wote wakubwa duniani wanapotoa album, promo ya kwanza wanaandaa tour, wanazunguka. Manake unatangaza nyimbo zako. Of course kuna watu hawakuwahi kuisikia album ya Marioo, juzi ndo wamesikiliza baadhi ya nyimbo. Maana yake ni kwamba unawafanya watu warudi tena Boomplay, YouTube, wapi kwenda kusikiliza nyimbo zako. Big shout out Marioo. Hivi ndio vitu ambavyo sisi tunapenda. Even me I like it. Napenda vitu kama hivi. Huwezi kuachia project yako ya album ukaiacha tu ikapita free. Thaminisha jambo lako, lipe thamani jambo lako. Ndilo alichofanya Omari, kaipa thamani album yake. Show ni kitu ambacho kinapima ukubwa wa msanii. Mind you, Marioo hakufanya promo ya kiivo ya show yake. Yaani Marioo hakupiga kelele sana kuhusu show, lakini ndio point ya kuonyesha ukubwa wako. Ukiweza kuandaa show na watu wakahudhuria kwenye show yako, hiyo ni tafasiri ya ukubwa wako. Wewe ni msanii mkubwa bro. Yaani nawapa miaka miwili, kuna msanii tutamchomoa kwenye Big 3, atakaa Marioo. Atakuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa watatu Afrika Mashariki. Hii niko hapa na kuelewesha hii. Kaa nayo. Spidi anayokuwa nayo Marioo, anakuwa kwa spidi kubwa sana. Quality ya muziki wake, arrangement ya show yake, Majizo ndio godfather wa production, wa show, wa majukwaa Tanzania. Majizo ni godfather. Angalia ukumbi wa warehouse ulivyokuwa umepangiliwa. Mnauona nyie? Tangu unaingia ni kama si unaingia wapi? Njia zimetengenezwa, imepigwa mabango ya The Godson ya Marioo. Unaingia geti wakutana na mabig screen. Screen kutoka mwanzo mpaka mwisho ni screen kubwa zile. Zimewekwa pale. Zimefungwa. Zimependezesha jukwaa. Wow. Yaani Majizo amejaribu kuprove wapi tunatakiwa tuwe kama industry ya kimuziki, wapi tunatakiwa kuwa, wapi pa kuboresha. Kiukweli, uongo mbaya, sisi tuna stage mbaya, sound zetu ni mbaya, speaker hatuna ile modern sound ambazo zina uwezo wa kuendana na mazingira husika. Kwa hiyo kiukweli lazima tumpongeze sana Majizo, na lazima kama tumefika level hii ya kuandaa jukwaa kama hiyo, stage kama hii ambayo ilikuwepo kwenye show ya Marioo, maana yake ni kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwenye upande wa uandaaji wa show. Tuko mbali. So kiukweli big shout out sana Majizo, na nimeona umezindua sound zako za Jizo Sound. Kama Mtanzania, na tumezoea kununua sound kutoka nje, we have to be proud bro. Yaani sisi kuna sehemu tumefika na tumetoka mbali mno. Leo Mtanzania anaweza akamiliki sound ya kwake, speaker za kwake, kijana wa Kitanzania, mwekezaji wa Kitanzania. Sio kitu rahisi. Yaani ni sawa leo, mfano tunaangalia ma TV ya labda kuna si Samsung, kuna LG, kuna Hisense. Usikie kwamba Mtanzania ndio anamiliki TV za Hisense kama Mchina vile. Au Mtanzania ndio anamiliki TV za Samsung. Yaani ameanzisha brand yake ya TV ambayo itakuja kushindana na Samsung, LG. Ndio kitu alichofanya Majizo. Amekuja na speaker zake, speaker za Kitanzania. Yaani huenda labda East Africa ndio mtu pekee ambaye ana speaker zake, ana sound yake. Na hata ukiangalia kwenye show ya Marioo juzi, speaker ni za Majizo. Niliangalia pia kwenye makongamano ya Mwamposa, ni Jizo Sound. Sasa kama mtu anaweza akafunga sound kwa kongamano kama la Mwamposa, huyo mtu ni wa kawaida yule. Kiukweli big shout out sana my brother Majizo. Kiukweli nimeangalia even decoration ya show ya Marioo, mimi najua umehusika kwa asilimia kubwa sana. Tunatakiwa tupige hatua kubwa sana. Hata mtu akija kuangalia namna tunavyoandaa show zetu, aseme Watanzania wamepiga hatua. Na lazima wasanii wetu tujaribu kuwa brand na kuwakuza wenyewe. Hatuwezi kulalamika msanii hajafanya live. Atafanya live kuna stage gani? Kuna vifaa gani? Kuna sound gani? Juzi ukiangalia kwenye show ya Marioo, mpaka bendi, mimi najua Majizo ana bendi. Mpaka bendi imefungwa pale. Yaani hakuna kitu unakosa. Sasa kama imefika hatua hakuna kitu unakosa stejini, utamlalamikia nani? Utalalamika nini? Hatuna vifaa vya kufanya live au hatuna nini? Kwa kiukweli Majizo mimi ninavyomuona siku zijazo ndio atakuja kuwa godfather kwenye upande wa production. Na ninavyojua sasa hivi anafunga mastage kwenye majukwaa ya kiserikali. Huyu jamaa ameshakuwa godfather kwenye upande wa production, mambo ya sound. Zamani hatukutegemea vitu kama hivi. Tunakodi masaundi kutoka nje. Au mtu ananunua sound za Kichina. Leo hizi sound zimetengenezwa na Mtanzania kutokana na mazingira ya Kitanzania, kutokana na muziki wetu wa Kitanzania. Maana yake ni sound ambazo zina copy kila kitu cha Kitanzania, asili yetu. Kwanza hizi sound zimeandikwa Jizo. Kwa hiyo yani ni unajua kabisa za Majizo, imeandikwa Jizo sound. Kila kitu ambacho kilikuwa kimefungwa pale ni Majizo. Kila kitu kimefungwa Majizo. Show ya juzi naomba mashabiki wazungumze. Nilipokea baadhi ya DM nyingi nyingi kidogo, ila kuna DM moja nimeona ina akili. Naweza nikaisoma Marioo aweze kuelewa. Marioo, huu ni ujumbe wa shabiki yako. Sio shabiki yangu, shabiki yako amenitumia nikufikishie. Amesema hivi, hello Mr. Recap. Mimi ni Mr. Recap, right? Hello Mr. Recap. Sheila, your fan. Napenda kazi yako sana. Show ya Marioo ya jana kali sana. Arrangement na kila kitu kilikuwa on point. Ila kwenye live mwamba ajifunze sana. Show ilikuwa na makelele mingi sana kwenye live. Marioo awekeze sana. Mimi kama shabiki yake nilikuwa disappointed sana. Was not expecting that. Of course, kwenye sound kuna namna tu mpangilio wa sound, lakini pia kufanya live. I know anachozungumza shabiki. Marioo ndio kwanza anaanza. Yaani ukizungumzia kwenye live show kubwa za Marioo za live huwezi kuitoa hii. Listen. Hili namtetea Marioo. Marioo kwanza ndio anaanza. Mimi nimeona improvement kwa sababu kuna nyimbo kaimba live na kazitoa juzi kwenye album. The way alivyozimaster, kwa mfano Soba na Alikiba, kaimba vizuri sana. Baadhi ya nyimbo of course hazikwenda vizuri kwa sababu ndio anaanza kwenye kuimba live. Kwa hiyo namtetea. Ni mwanzo, na Marioo chukua point, ifanyie kazi. Huyu ni shabiki wako, anapenda muziki wako. Yeye hajapenda. Fanyia kazi bro. Ni vitu vya kawaida, sio vya kuumia, sio vya ulifanya show kali bro. Ni vitu vidogo, ndio maana akakwambia hivi, arrangement ilikuwa ni kali. Ni vitu vichache tu vya kurekebisha. Chukua, fanyia kazi. Msanii mzuri ni yule anasikiliza, anafanyia kazi mapungufu. Sio na mind anakasirika. Fanyia kazi mapungufu. Yes, kulikuwa na baadhi ya mapungufu kwenye live show. Kasema hivi, mimi natokea Nairobi. Akaandika hivi, mimi natokea Nairobi ila naishi Rwanda. Imagine traveling from Rwanda to Dar just for the show, was not at the event. Saa 4 usiku, msanii anafika saa 8 usiku. Imagine, amenidisappoint sana my friend, and I will not attend again on Marioo concert. Anyway, keep doing what you are doing. We appreciate you, though sometimes we mind you, but again, it's your work. We have to appreciate it. Thank you so much, Sheila. Ani ameniambia mimi, endelea kufanya kazi unachofanya, tunakipenda. Tunapenda sana. Kuna muda unatuboa, unatuuzi, lakini hatuwezi kukupangia, ndo kazi yako. I like it. Yes. Huwezi kufanya kila kitu kumfurahisha kila mtu. Nimependa sana Sheila comment yako. Watu wengi, 70% ya comment ya DM hawajalalamika show mbaya. Wamelalamikia muda. Watu wengi hawajalalamika arrangement ya show. Arrangement ni kali. Ulifanya vizuri my brother. Wamelalamikia time, muda. Of course Marioo alikuja kwenye show saa 8 usiku. Watu wameingia saa 2, saa 1. Why saa 8? Thamini muda ambao shabiki anakupa my brother. Huo muda mdogo tu shabiki anakupa, uthamini bro. Yaani nenda na time bro. Watu wanakuwa disappointed na show yako, concert ya kwako. Wewe ungetakuwa unaanza show, wasanii wengine unawaingiza, unafanya show nyimbo mbili unaondoka unaenda kupumzika. Anakuja msanii anafanya show katikati. Kama ulivyofanya kwa Young Lunya, kama ulivyofanya kwa Jaiva, kama ulivyofanya kwa Chino. Yes, simple. Lakini sasa show too late. Hata wasanii wengine wale wamekuja too late saa 6 sio saa 7. So Marioo, chukua hii kama challenge, ifanyie kazi kwenye swala la muda. Na hii ni ugonjwa wa wasanii wengi Tanzania. Muda. Muda unakuja kupanda kwenye show, watu wamechoka. Watu wameshalewa. Hata ukiperform hakuna vibe. Hiyo ni point ya kufanyia kazi my brother.
Nimependa sana love yako na Jaiva pamoja na Chino Wanaman. Wamekuja kukuongezea nguvu sana. Walikuongezea nguvu sana. Show ilichangamka, ilianza kuchangamka tena. Penda vibe ya Chino Wanaman, penda vibe ya Jaiva. I like that. Nimependa kama umaliza tofauti yako na Chino, good thing. Kila mtu afanye kazi yake, maisha yaendelee. Walikuja kuongeza vibe sana. One question nauliza swali moja. Kwa nini wasanii wenzako wengine hawajaja? Hakupewa company na wasanii wakubwa. Huenda walikuwa busy. Au huenda ilikuwa ni mpangilio kwamba kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya. Of course kila kitu kina faida yake, lakini inaonyesha ukubwa wako kwamba una uwezo ukafanya show bila wao. Yes. Una uwezo wa kufanya show bila wao. Na which is umefanikiwa bro. So maana yake nakupa funzo pia wewe. Una uwezo wa kufanya chochote bro. This is your time. Una uwezo wa kufanya show vyovyote unavyotaka wewe. Una power, watu wanakupenda sasa hivi. You have everything bro. Show ilikuwa ni kali. Iwe umekuja iwe hujaja, show ilikuwa ni kali. Mapungufu ya kawaida ya kibinadamu ya kurekebishika kama alivyosema shabiki. Ni ya kufanyia tu kazi bro. Sio kwamba uliharibu, hukuharibu popote. Show ilikuwa ni kali. Na hiyo ni alarm kwa wasanii wakubwa. Marioo anakuja yo. Marioo anakuja. Anakuja kuchukua nafasi ya mtu kwenye Big Three hapo. Kuweni makini. Fanyeni kazi. Anakuja kwa spidi kubwa sana Omari.